Afdalu lamali, amali iliyokuwa bora zaidi, idkhalu sururi ala lmumini, ni pale unapoingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Allahu akbar! Unapomwona ndugu yako ana huzuni, unapomwona ndugu yako ana dhiki, unapomwona ndugu yako ana matatizo, ana shida zimemfanya awe mnyonge siku ya Idi leo, ukaamua kwenda kuingiza furaha kwenye moyo wake, wallahi ni amali ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fiula. Kasauta auratahu, au ukaweza kumstiri aibu yake. Leo kuna jirani yako ana watoto wake watatu, ambaye ni mama yatima, ambaye ni mama ana watoto ambao kwamba wameondokewa na baba yao, ukaamua kuingia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama yangu, hali yako vipi? Mmeamkaje? Ah, babangu, alhamdulillah, tuendelea vizuri. Je, wanao wamepata nguo za Idi? Baba yangu, hakuna nguo za Idi, lakini watavaa yale matambara yao leo. Ndugu yangu katika imani, pale ukaamua kutia mkono wako mfukoni, ukatoa pesa kwa ajili ya kuwanunulia mayatima wale nguo za siku ya Eid, wakafurahi siku ya Eid. Ni bora zaidi ndugu yangu katika iman, ni bora zaidi ndugu yangu katika iman kuliko kuichukua pesa yako na kwenda kusherehekea na marafiki zako. Lakini leo maal asafi shadide, wazazi ndio wako mstari wa mbele kuwasengenya wale mayatima. Wazazi ndio wako mstari wa mbele kumsema yule mjane ambaye kwamba ameondokewa na mume wake. Alipokuwa mume wake yuko hai, ana kazi nzuri, alikuwa akiringa sana, alikuwa akijisikia sana, wacha ale mbaya sasa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imani yako wewe iko wapi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia ya kwamba mimi na yule ambaye atamlea yatima, atamuhudumia yatima, nitakuwa kama mfano wa vidole hivi viwili siku ya Kiyama kwenye pepo ya Allah jalla fiula. Leo wewe unamkejeli yatima, leo wewe unamsengenya mama ambaye ni mjane amekosa mume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo katika amali ambayo ni bora ni pale ambapo utaamua kustiri aibu ya mwenzako. Wa ashba'ata jawatahu, au ukaenda kumshibisha njaa yake. Ondoka hapa, unajua una yatima pale karibu, una mjane pale karibu, nenda dukani kanunue mchele pishori nambari 1, mpelekee nyumbani. Yule mnyama ambaye utamchinja, chukua kiasi, mpelekee, mpe pesa kiasi, na yeye wallahi mchana anapika biriani lake, anapika pilau lake. Wakati wewe unasherehekea na mke wako na watoto wako, yeye na yeye anafurahi akiwa na watoto wake sehemu kama hile. Hii inakuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au qadaita lahu hajatan, au kaamua kumkidhia haja. Leo kuna watu wana madeni mpaka wanabadilisha njia zile za kupita. Mama mjane amekwenda kukopa shekhe dukani, mpaka hapa sasa imekuwa ni mtihani. Anaambiwa, mama, sasa nikiendeleza huruma kwako basi utanifilisi, hebu jaribu kwa watu wengine. Atoke duka hili anaenda duka nyingine, anakwenda anakopa, anakopa mpaka watu wanamchoka. Anaondoka pale anakwenda ile njia inakuwa sasa anaibadilisha. Ukiona ndugu yako ana matatizo kama haya, usikae ukamsema njiani, usikae ukamsema nyumbani kwako na wanao na mke wako. Toka wewe mwenyewe binafsi, nenda ukamlipia yale madeni. Huu ni msaada mkubwa. Usingoje mpaka yule mtu eti amekufa ndio waonekana una imani kubwa. Basi inshallah ile sanda yake mimi nitasimamia, inshallah nitaleta hapa kilo 100, nitaangusha mbuzi watano hapa, watu watakula vizuri. Bwege nazi wewe, hii ni harusi ama ni msiba? Na hiyo imani ambayo waionyesha wakati huu, mbona usiionyeshe wakati alipokuwa ana shida anakuhitaji? Na haya leo ndio mapenzi ya kinafiki ambayo kwamba yapo leo. Utamkuta mtu ndugu yake ana dhiki na tabu, wala hamsaidii shekhe. Akifuatwa shekhe, ndugu yako bwana kule, si wajua muda mrefu hana kazi shekhe. Nafahamu.
Watoto wake wanahangaika, wanateseka shekhe, wakinywa chai asubuhi, wallahi mchana imepita na hewani, usiku hawajulikani watakula au watakunywa maji watalala. Unasema nini? Ah, mtoto wa kiume bwana lazima ajishughulishe, yule ni mtoto wa kiume bwana, sitaki ujinga ujinga namna hiyo. Inna lillah. Kisha baada ya kuwa huyu ndugu yako amekufa, ndio unakuja unalia sana kwenye huo msiba, ndio unakuja hapo unaongea sana kwenye msiba, unakuja unatoa msaada mwingi. Munafiki wewe, wewe ni mnafiki. Hakuna mapenzi ya aina hiyo. Na haya ndio mapenzi leo ambayo tunaishi kwenye majumba yetu. Mtu anakuzika tayari ikiwa ushakufa, hakuziki wakati ikiwa upo hai. Haya ndio makosa ambayo tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, utaipata kwa nambari 5081. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2090.